على الصلاة. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, ja'ala salata imada ad-din wa burhana sidqi al-iman wa nura al-mu'mini fi ad-dunya wal akhirah. Ahmaduhu wa asta'inuhu wa astaghfiruhu wa astahdihi wa a'udhu billah min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Alhamdulillah, ni neema kubwa kuweza kujumuika mahala pamoja ili tukumbushane machache katika mengi yaliyomo katika dini yetu. Na makumbusho yetu ya leo tutazungumzia swala. Kwani swala ni nini? Swala ndio ibada kubwa baada shahadatain. Baada ya mtu kutamka shahadatain, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ibada inayofuatia kubwa ni ibada ya swala. Kwa hivyo ulama watuambia inna amra salati adhim, mambo ya swala ni makubwa sana. Wa sha'nuha inda Allahi akbar, na daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana hiyo swala. Kwani swala kama tulivyoeleza, a'dhamu arkani lislami baada shahadatain, ni nguzo ya pili kwa ukubwa baada ya shahadatain, kwa sababu huwezi kuswali ikiwa si Muislamu. Na wa alaiha yaqumu binau lislam, na katika swala ndipo Uislamu unaposimama. Uislamu bila ya swala si Uislamu. Uislamu bila ya swala mfano wake kama mwanadamu bila ya kitwa. Hujamwona mwanadamu bila ya kitwa? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa atuambia as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ni nguzo ya dini. Atakayesimamisha swala amesimamisha dini, na akatakayepuza, atakayekataa, atakayevunja swala, huyu amevunja dini. Sasa siku zote usitafute wale wasiokuwa Waislamu ukasema hawa hawapendi Uislamu. Humomo ndani ya Uislamu kuna watu wana mitaimbo, kuna watu wana mitindo, kuna watu wamebeba nyundo wabwaga Uislamu kwa ndani. Na siku zote mwenye kuvunda ni yule aliyoko ndani. Waswahili wana maneno mazuri wanayosema, mvundati ni mwanati. Yule mwenye kuvunda ni mtu wa pale pale, ijapo amejificha. Kwa hivyo mara nyingine tunapoona Uislamu umesukika sukika, ina maana kuna watu ni Waislamu, lakini katika Uislamu wao wanavunda Uislamu, na kuvunda kwao Uislamu ni kwa kuacha kuswali. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiipenda swala, akimwambia sahaba wake, ya Bilal, arihna biha, arihna biha, haya tupumbaze ewe Bilali kwa swala. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuna kipumbazi chake kizuri kama swala. Anapokuwa na dhiki ni swala, anapokuwa na kero ni swala, anapokuwa na huzuni ni swala, anapofiliwa swala, anapokuwa na furaha ni swala, anapokuwa katika jihadi ni swala. Ni ibada ambayo kwamba Hakuna udhuru kwa mtu yoyote kuiacha madamu ana akili. Na hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama akatwambia ya kwamba wewe mwanadamu, haswa Muislamu, iwapo wahitaji wewe muda wako wote uwe ni msafi, uwe una mafungamano makubwa baina yako wewe na Mola wako, baina yako wewe na mtumi wako, baina yako wewe na dini yako, basi shikana na swala. Kila unaposhikana na swala, basi conjection yako ama connection yako huwa imekuwa na nguvu sana, kwa sababu wewe umefungamana na Mwenyezi Mungu na umefungamana na mtumi na umefungamana na dini yako, kwa sababu ufungua mambo yote hayo nini? As-swala. Na saa zote faili yako itakuwa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndipo akatuambia as-salawatul khamsu waljum'atu ila aljum'a kafaratun lima bainahunna ma lam tughsha alkabair. As-salawatul khamsu, swala tano, salatu subhi, adhuhuri, alasri, maghrib na ishai. Waljum'atu ila aljum'a, na swala Ijumaa ikapita wiki nzima mpaka Ijumaa nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kafaratun lima bainahunna, swala hizi hufuta yale madhambi yaliyoko kati ya swala na swala, kati ya Ijumaa mpaka Ijumaa. Kwa hivyo ukiswali salati subhi ukaketi, ikifika dhuhuri ukaenda mapema msikitini ukaenda ukaswali dhuhuri kwa jamaa, basi yale madhambi yote madogo madogo yaliyoko baina yako na Mwenyezi Mungu yafutika yenyewe automatically. Kama vile chumvi unapoweka kwenye maji yakayeyuka, basi na madhambi nayo huyeyushwa na swala. Na kuna madhambi mengine ambayo kwamba huwa hayeyushwi na hizi swala, mpaka ikifika wiki Ijumaa ikifika, ukienda kuswali salati Ijumaa, yote madhambi kama yale yafanya nini? Yanafutwa. Kwa hivyo insha Allah taala tujitahidi kushikamana na swala. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia tena, ma min imri'in muslimin tahdhuruhu salatun maktubatun fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kafaratan illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunubi ma lam tu'ta kabiratun wa dhalika ad-dahra kullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia hakuna mja yoyote Muislamu anayefikiwa na wakati wa swala akaondoka akaenda kaswali. Mja kama huyu baada ya kumaliza kuswali akawa, lakini kabla ya kwenda, fayuhsinu wudhuaha, akatawadha vizuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kutawadha. Wa khushuaha, akaswali kwa unyenyekevu, kwa utulivu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha katika kuswali, na kama vile ulama walivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maumbile na tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa katika swala, kana akhaffa nnasi salatan fi tamamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwepesi zaidi wa watu katika swala na katika kuitimiza swala yake ilikuwa si ndefu ya kuchokesha. Kisha swala yake ilikuwa si kidikudiku, tahiyatu za dakika mbili tatu, rukuu ambazo kwamba hazitimii. Swala yake ilikuwa ni timilifu zaidi. Rukuu yake hakuna raha kama rukuu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijida yake hakuna raha kama sijida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hali kadhalika anapokuwa katika tahiyatu, basi lakini vile vile swala yake ilikuwa ni nyepesi, si ndefu mpaka mtu anza kumwa na magoti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kutawadha vizuri na mwenye kuswali vizuri akatimiza rukuu na sujida, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, ila swala kama hiyo hufuta madhambi ya yaliyokuweko baina ya Swala iliyokuwa kabla ya hapo. Yani sasa hivi ukiswali asubuhi, basi kuanzia asubuhi mpaka ishai ile salati subuhi ufuta ile madhambi yaliyokuwa pale. Hivi sasa umeshaswali salati subuhi, ukiswali adhuhuri, basi ya madhambi yaliyokuweko baina ya dhuhuri na alasri yote yanafutwa. Yote ni fadhila, lakini ma lam tu'ta kabiratan au ma lam tu'ta kabiratun, madamu mtu hajafanya yale madhambi makubwa, au wadhalika ad-dahra kulla. Na fadhila kama hizi atapata mwaka mzima, yani ndio safari yako mwaka mzima, madhambi yanafutwa, madhambi yanafutwa, madhambi yanafutwa. Kwa hivyo tujitahidi, tusimamisheni swala kwa namna inavyotakikana, kwani tukiswali vizuri ni manufaa kwetu sisi. Leo ulimwenguni kila mmoja atafuta maisha mazuri, na anaamini maisha yangu mazuri ni kila ninapokuwa na watu wazuri. Kwa hivyo wengine huona wawe karibu na maraisi, wengine wawe karibu na mawaziri, wengine wawe karibu na magavana, wengine karibu na wakubwa wa polisi, wa halu kadha wa haluma jarra. Lakini wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu, ni nani atakayekukutatiza? Mwenyezi Mungu atuambie, yansurkumullahu fala ghaliba lakum, Mwenyezi Mungu akiwanusuru basi hakuna mwenye kuwashindeni. Kwa hivyo tushikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, tushikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu, na yote hayo katika kupitia swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala ataka tuswali kama alivyotupangia. Usiswali vile unavyotaka wewe. Kivipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati Nisa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hii ni swala haikuacha kuwa ni faradhi juu ya waumini, ni faradhi inayotekelezwa kwa wakati. Kwa hivyo ikiwa wewe waswali, hali kadhalika chunga wakati, si adhuhuri uende ukaiswali wakati wa alasiri. Ama kama wengi katika siku ambia bana, mimi sina time ya kuswali bana, basi akazikusanya adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Akifika nyumbani utajiuliza swali tarawehe kwa Ramadhani imefika? Aa, nakidhi. La haula wala quwwata illa billah. Yatakana mambo kama haya tuweze kuyabadilisha. Tena angalia Mwenyezi Mungu asema inna salata kanat ala almu'minin, swala haikuacha kuwa juu ya waumini, mu'min. Kwa hivyo kipimo cha kujipima wewe ni kuangalia hal ana minal mu'minin, mimi katika waumini? Naam, mimi katika waumini, tena wasafu ya mbele. Swala na swali kwa wakati, naam, na swali kwa wakati, ya laha min ni'ma. Lakini mimi ni mu'min, swala uswali ninavyotaka. Maneno yako haya, madai yako hayana misingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul liibadi alladhina amanu yuqimu salata, ewe Muhammad, waambie waja wangu wanaonipenda na wale ninayowapenda wafanye nini? Yuqimu salata, waswali. Waambie wale waja wangu wanaonipenda wao waswali, hataki jambo lingine lolote kwao. Sasa na wewe ndugu yangu unanisikiliza, maneno haya yaingie ndani ya nafsi yako. Ikiwa kweli wewe una mu'min, wewe ni mu'min, ama wewe wampenda Mungu, wampenda na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waipenda dini yako, basi message ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa mjumbe wake Muhammad akwambia swali. Ikiwa waswali, naam, wewe ni mu'min. Mwangalie mchaji Mungu mkubwa Sheikh Qadhi Iyadh alipoimba mashairi yake akasema, wa mimma zadani sharafan watiha wakitu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa ansayarta ahmada li nabia. Mimi miongoni mwa mambo yanayonifikia furaha saa zote nikiishi najiona niko raha kabisa, niko peponi, najiona niko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mambo mawili, wakitu bi akhbusi atau thuraya, nimekurubia Kwa maguu yangu niruke mpaka nifike katika nyota ya Thuraya. Maanake ile furaha nilionayo ndani ya nafsi yangu, najihisi kana kwamba natembea angani pamoja na zile nyota zilizoko kule angani. Ni mambo gani? Dukhuli tahta qaulika ya ibadi. Ni kwamba katika Qur'ani ninaposoma, nikisoma qul ya ibadiya fadkhuli fi ibadi wa ibadur rahman. Mwenyezi Mungu hili tamko amelitumia sana na Qur'an, ibadi, ibadi, waja wangu, waja wangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotaja waja wangu, mimi huitika ya Rabbi, ya Allah, ya Allah Mola wangu nimekuitika. Kwa hivyo na mimi huona raha kwamba mimi pia nimetajwa na Mwenyezi Mungu. Kwani wewe ni nani mpaka utajwe na Mwenyezi Mungu? Lakini iwapokuwa wajitambua kwamba mimi na Mola muumba anayenipenda, kisha niita mja wangu nayekupenda. Hivi Mungu anipenda na mimi nampenda Mungu, najipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa kweli wampenda Mwenyezi Mungu, swali. Ndio message ya Mwenyezi Mungu. Haitoshi kwamba wewe waswali, mke wako yaswali, watoto wako wanaswali. Ikiwa wao waswali, basi kweli mapenzi yako ni ya kweli. Lakini waswali peke yako, mke wako haswali, watoto wako hawaswali, nyumbani walioko chini ya amri yako hawaswali, hebu jiulize tena. Mwenyezi Mungu akwambia tena katika surati Taha, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-sala, waamrishe familia yako katika kuswali. Kwa hivyo si kuswali wewe peke yako kwamba imetosha, amrisha na familia yako nao waswali. Wa'mur ahlaka bis-sala wastabir alaiha, na ujisubirishe katika kuwasimamia waswali. Hakikisha wewe waswali na wao wanaswali, na haswa kwa wakati wa sasa, wakati ambapo kwamba ulimwengu umetuviringa, ulimwengu umetuzunguka, ulimwengu umejaa ndani ya mioyo yetu. Basi tujue pamoja na hivyo, waamur ahlaka bis-sala. Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia, muru abnaakum bis-salati wa hum abna'u sab'in wadhribuhum 'alayha li'ashrin wafarriqu bainahum fil madaji. Muru abnaakum bis-salati, waamrisheni watoto wenu waswali. Wa hum abna'u sab'in, wao ni watoto miaka 7. Bali kuna riwaya ambazo zimekuja kwamba zamani mtoto anapoweza kutofautisha baina ya mkono huu ni wa kulia na mkono huu ni wa kushoto, anza kumfundisha kuswali. Hapo katika kipimo ni mtoto wa miaka 3. Yule mtoto hata pengine nasari hajaanza, uanze kumfundisha swala ili akiinukia awe na mazoea ya kuswali. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotuambia tuamrishe watoto kuswali, utamwamrishaje mtoto wako aswali wakati ambapo kwamba mtoto mwenyewe haijui hiyo swala? Ina maana kabla ya miaka 7 mfunze kuswali. Akifika miaka 7 sasa ukimhimiza nenda kaswali, nenda kaswali, nenda kaswali. Lakini utaona ajabu leo yanayosikitisha kwamba mzazi uko nyumbani, mwanao atoka asubuhi saa 12 aelekea skuli na ashinda huko huko skuli, na alasiri bado atarudi kwenye tuition skuli. Akirudi mapema nyumbani saa 12, wengine huja hata baada ya lishai, na akifika wamwambia ingia ndani, uoge, ubadilishe nguo, uketi ustadi. Barakallahu fika, sababu tuna haja mtoto afaulu katika kusoma. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia wa'mur ahlaka biswalati, akwambia wa'mur ahlaka bituition wala nation. Hakusema waamrishe watu wako kwa kufanya tuition nyingi na kuangalia mambo ya kiulimwengu kwengi. Wa'mur ahlaka biswala. Kwa hivyo anapofika yule mtoto nyumbani, mwambie mwanangu, haya nenda ukaoge. Baada ya kuoga kwanza ni swala. Adhuhuru liswali wapi? Alasiri liswali wapi? Haya sasa nenda ukaswali ikiwa hujaswali, na ikiwa umeswali barakallahu fik. Bali mtunze, Mpe zawadi mwanao kwa kuwa yuwaswali. Wako baadhi ya wazazi katika kuwahimiza watoto wao katika kuswali, humwekea ule mtoto dala, amewekea vikebe kila siku, amewekea listi. Ukimaliza kuswali chukua hii karatasi kwenye subi, itia tik. Ukiswali adhuhuri njoo tie tik kwenye adhuhuri. Ikifika alasiri njoo tie tiki. Ikifika magharibi njoo tie tiki. Ikifika isha tie tiki. Kila swala amemwekea shilingi 5 kwa mwezi, shilingi 750. Imekuwa ndo sababu ya watoto wake waswali. Ijapo azma yao ilikuwa ni kupata shilingi 5. Sasa mwezi wa mwezi ukifika, ambia haya, leteni, kila mmoja alete kitabu chake hapa na kuwa na shahidi. Basi mimi nimeswali, ikiwa hukuswali hupunguza. Leo adhuhuri hukuswali shilingi 5 sikupi. Ikiwa ni 750 swala 10 kuswali na kupunguzia 50. Basi watoto wameshikana na swala. Sisi wapongeza watoto wetu katika mambo mengine. Mtoto ashika namba 1 school utampa zawadi. Mtoto anshika namba 1 madrasa utampa zawadi. Na huyu anayeshika namba 1 katika kuswali wampa zawadi gani? Mtunze, mzawadie, ili aweze kujua kwamba nimepata fi dini, nimepata na katika dunia, nimepata na katika akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile kawasifu wale waja wema hawana machezo katika ibada ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ametoa ruhusa majumba yake yajengwe, misikiti yake ijengwe kila mahala, kisha misikiti hiyo atajwe Mwenyezi Mungu kwa kuswali. Sio misikiti ijengwe kisha watu hawaswali. Misikiti kama hiyo atajwe Mwenyezi Mungu kwa kuleta dhikri. Misikiti kama hiyo yatajwe Mwenyezi Mungu kwa kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yudhkara fi asmu yusabbihu lahu fiha, msabihi Mwenyezi Mungu katika majumba hayo, bilghuduwi, asubuhi, wala asal, rijalun. Hawa rijal ndio fa'il wao, utawapata masaa 24 wako ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kazi yao ni kuleta tasbihi, kazi yao kuleta tadhkiri, kazi yao kuleta tahmidi. Saa zote wako msikitini. Akiingia ana kipembe chake maalum, akaleta tasbihi yake, akaswali rak'atayn, akasoma Qur'ani. Si maana kwamba haendi kwenye shughuli, huenda katika shughuli. Yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asar rijalun, watu waliokamilika katika imani. Wana nini watu kama hao? La tulhihim, haiwashughulishi wao, tijaratun, mambo ya biashara, wala bai'un, wala mambo ya kuuziana, an dhikrillah, wakawacha kumtaja Mwenyezi Mungu, wa iqami sala, kusimamisha swala. Afanya biashara, ni tajiri mkubwa, lakini ikifika wakati wa swala ni swala. Muulize Bibi Aisha, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiulizwa madha kana yaamalu nabii sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, Mtume alikuwa akifanya nini nyumbani kwake vipindi ambavyo kwamba si vya swala, akiwa nyumbani wafanya kazi gani? Kana fi mihnati ahlihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani huwa yuwashughulika na kuwasaidia nani? Ahli zake. Fa idha hadarat as-sala, ikikimiwa swala au time ya swala ikifika, basi huinuka mbio akatoka kanda zake msikitini, asema sasa ni wakati wa Mungu. Sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na usema Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja na sisi, ka ahadina, kama mmoja wetu, twazungumza mambo mbalimbali, lakini swala ikifika husimama, huwa ndo wa kwanza kuinuka kwenda msikitini, kwa sababu ajua sasa sio wakati wangu, ni wakati wa nani? Wa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe na sisi wenye kuiga hali kama hizo. Katika Suratul Munafiquna aya ya mwisho ya 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, yasiwashughulisheni nyinyi mali yenu wala watoto wenu mkawacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa swala ukifika, basi hakuna option yoyote, wewe moja kwa moja ni kuingia katika swala na kuingia katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Umwambie mke wako kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam raha yake ilikuwa ni swala, na akimwambia Bilali arihna biha arihna biha, haya mke wangu, mimi naenda zangu katika swala, naenda kujiliwaza kwa swala, naenda kujipumbaza katika swala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ma min abdin yusalli salawati alkhams wa yasumu ramadan wa yukhriju zaka wa yajtanibu alkabaira as-sab'a illa futihat lahu abwabul janna wa qila lahu udkhul bisalam. Ya salam, ya salam. Mungu tujalie katika waja kama hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna mja yoyote, ma min abdin, hakuna mja yoyote ambaye kwamba yusalli salawati alkhams, iwaswali hizi swala tano, wayasumu Ramadhan, na mwezi wa Ramadhani ukifika anafunga, kisha wayukhriju zakata, iwatoa na zaka za mali yake. Kisha jambo lingine, wayajtanibu lkabaira saba, ajiepushe na yale madhambi saba yenye kuangamiza. Mtume swalla sallam asema sab'un minal mubiqat, kuna madhambi saba ambaye yenye kumwangamiza mtu, yatakupeleka motoni. Miongoni mwa madhambi hayo alishraku billah, akaepuka yale madhambi yote makubwa. Basi mja kama huyu siku ya Kiyama ikifika, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia illa futihat lahu abwabul janna, mja kama huyu atafunguliwa milango ya pepo. Waqila lahu, na atapokewa huku akiambiwa udkhul bisalam, ingia kwa amani, ingia ukaribishwe na malaika. Kwa sababu ya nini? Sababu wewe ulikuwa dumisha swala hizi tano tena kwa wakati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia tena, man tawaddaa fa asbagha alwudua thumma masha ila salatin maktuba fasallaha ma'a al-imam ghufira lahu dhanbu. Man tawaddaa, mwenye kutawadha vizuri, fa asbagha alwudua, akaeneza udhu vile inavyotakikana, manake akatawadha vile vinavyotakikana sawa sawa kabisa vizuri. Swala inaanza kwenye udhu. Thumma masha ila salatin maktuba, kisha akatoka taratibu aenda msikitini kuswali swala ya faradhi. Aenda msikitini, aenda kuswali swala ya faradhi. Kwa nini? Fasallaha ma'al imam, ataka kuiswali pamoja na imam. Ajua fadhila ya swala ya jamaa, ajua fadhila ya kwenda mpaka msikitini. Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Yasin, inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sisi ndo tunaohuisha watu waliokufa, kisha tunayaandika, tunayakusanya yale walioyatanguliza tukawawekea. Wa atharahum, tukaandika na zile hatua zao za kwenda misikitini au kwenda katika mambo mazuri, yale yote tunayaandika tukayaeka. Waliyadhu billahi ta'ala min dhalika. Na kinyume cha hivyo, ikiwa umejiandaa kwenda katika mahala pabaya, yanaandikwa, yanawekwa, yanakusubiri siku ya Kiyama. Lakini tutasema huyu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baada ya kutawadha akatoka taratibu aenda msikitini, akaenda kaswali pamoja na imamu, atasamehewa madhambi yake, kwa sababu kila hatua moja hupandishwa daraja, hatua nyingine hufutiwa madhambi kutoka kwako mpaka msikitini. Imekuwa kinyume na sisi tulivyo leo. Sisi mtu hatawadhi paenda katawadhi msikitini, mtu aendi haja atakwenda haja mpaka msikitini.
Hakuna anayetawadha nyumbani kwake akaenda msikitini. Fadhila ni utoke nyumbani kwako ili hali kwamba una udhu, utoke ofisini kwako ili hali ya kwamba una udhu. Fadhila kama hizi, thawabu kama hizi twazikosa. Kwa nini twazikosa? Kwa sababu sisi twategemea kwenda kutawadha msikitini, twategemea kwenda kuingia haja msikitini. Kwa hivyo kuanzia leo, madamu tushajua, insha Allah taala tubadilike, tutawadheni majumbani, kisha ndo tutoke tuelekee wapi? Tuelekee msikitini. Kwa hivyo wapenzi munaonisikiliza, insha Allah taala katika sehemu yetu ya kwanza tumeeleza swala na fadhila ya swala, na insha Allah taala kwa muda usio kwa mrefu tutaendelea tena kuzungumzia swala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
حي على الصلاة. حي على.